Katika shule ya Biblia tumesomewa mistari ya sehemu ya mwisho ya Matayo mlango wa 3, mistari ya mwisho. Tulikuwa kwenye Matayo 3 wiki iliyopita ambapo tuliona injili ya au mahubiri ya jangwani. Mahubiri ya jangwani au mahubiri ya nyikani. Tukaona kwamba injili aliyokuwa anaihubiri Yohana Mbatizaji ilikuwa ni injili ambayo ni ya sio ya kuwapendeza pendeza watu, ni ya kuwatakasa watu, ni ya wokovu, ni ya utakatifu ambayo ndio alikuja kuihubiri Yesu Kristo. Injili kama hiyo. Soma neno na ndio sababu wakauawa wote wawili. Hao watu wawili hawakuishi vizuri. Wote waliishia katika mikono ya wanadamu. Yohana aliuawa na Herode, na Kristo aliuawa na Wayahudi. Lakini kwa amri au kwa ruhusa waliopewa na Pilato, kwa sababu walikuwa wanahubiri injili zisizowapendeza wanadamu. Na kimsingi hata injili zetu hazitakiwi kwenda mbali sana na hizo, kwa sababu humo ndani kuna wokovu, kuna msamaha, kuna kila kitu, lakini pia kuna utakaso. Basi leo tutaendelea na sehemu ya pili ya mlango wa 3 ambapo kichwa cha somo la leo, naweza nikasema kichwa cha somo, kuna mambo mengi tutayaona, kama tutaweza kusoma somo la ubatizo tutalisoma, lakini kichwa cha somo ambacho naona kibebe ujumbe mkubwa inasema Wayahudi na lango la mpinga Kristo. Wayahudi na lango la mpinga Kristo. Lango ni sehemu ya kupitia au ya kuijia mtu, kuingilia au kutokea. Tusome kuanzia mstari ule wa tusome wa 8 twende wa 9. Yohana anawaambia Wayahudi na viongozi wao wa dini wa Mafarisayo, yani taifa la Israeli lote alikuwa analieleza. Of course kuna masalia akina Paulo akina nani wapo, lakini wananchi kama wananchi na jamii na ibada zao zote aliwajibu akasema kuanzia mstari wa 9 anasema hivi: wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na anaendelea mstari wa 10 anasema na shoka limekwisha kuwekwa. Hapo kwenye Biblia ya Kiswahili imesema mashina, lakini King James anasema kwenye mizizi. Na by the way tulishasema kwamba ukitaka kuchimba kitu kukikata hukati shina, unakata zizi. Mizizi. Kwa hiyo anasema penye mizizi miti ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupa motoni. Hiyo ni uwezo kutafuta maana nyingine zaidi. Ni kutupa motoni kwa maana alikuwa haongelei miti kama miti. Alikuwa anaongelea wanadamu ambao hawako tayari kumpokea Kristo. Kwa sababu Yohana Mbatizaji kazi yake ilikuwa ni kumleta Kristo, kumfunua Kristo kwa ulimwengu akianzia kwa Wayahudi. Sasa Wayahudi wao wakataka kumkataa Kristo, wanasema hapana, sisi tayari si ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo tuna warrant, tuna kwenda mbinguni, ni watu wa Mungu. Yohana akamwambia mimi mwenyewe ni Myahudi. Sijui haya maneno hayajaweka, lakini na yeye alikuwa Myahudi. Lakini anasema msidhani kwamba kwa kuwa wana wa Ibrahimu kwa jinsi ya mwili basi ndiyo ticket. Hapana. Akasema kwa sababu Mungu kama ingekuwa ni uzao, anasema hata mawe haya yanaweza yakawa watoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo kuna kitu kingine kinatafutwa, sio kuzaliwa kwa Ibrahim, kwenye ukoo wa Ibrahimu au kwa mbegu ya Ibrahimu. Na kwa hiyo Yohana anawataka Wayahudi wampokee Kristo, waachane na kudhani kwamba ni kundi maalum kwa sababu walitokana na Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuzaliwa na Ibrahimu kulingana na neno la Mungu hakumfanyi mtu kuwa salama. Kwa lugha nyingine kuwa Myahudi hakumfanyi mwanadamu yeyote kuwa salama. Alikuwa na maana kwamba, na baadaye ataeleza, anasema zaini matunda yanayostahili toba, kugeuka kumwelekea Kristo. Waamini huyo anayekuja. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Leo nina mambo mengi ya kusema kwa kweli, kwa hiyo lakini twende pale mlango wa 10, Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari ule wa 34, na unaweza ukapata hata katika Warumi 2, lakini tusome sehemu moja tu kwa ajili ya muda.
Mstari wa 34 wa Matendo ya Mitume nimesema. Matendo ya Mitume 10:34 anasema hivi, Petro Myahudi huyo akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mstari wa 35, Mungu hana upendeleo bali katika kila taifa, iwe taifa lolote lile, mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Wayahudi wao walikuwa wanataka wakidhani kwamba kwa kuzaliwa kwa Ibrahimu automatically wana bahati au wametengwa na matatizo ya dunia hii na hukumu. Yohana akamwambia hapana, miti yani tayari kuna mashoka yameandaliwa ya wakateni nyinyi. Alikuwa haongea na watu wengine. Kwa hiyo akawaambia huko mnakotumainia sio kwenyewe. Na Petro anaongeza akisema Mungu hawezi akachagua watu fulani akawapendelea tu akasema ninyi ndio kundi langu pekee. Leo hii dunia inawaabudu Wayahudi. Dunia inawaabudu Wayahudi. Makanisa yanaabudu Wayahudi. Watu wako tayari kutoka kwenda kuangalia Wayahudi wanavyosali na wao wakaenda Yesu mwenyewe, Petro, Yohana Mbatizaji, Paulo, kila mtu aliwaambia asema hapana. Je, Wayahudi waliwahi kumkubali Kristo? Hawakuwahi kumkubali Kristo. Mtu mmoja mmoja anaweza kalitokea kama kina Paulo naye akauawa vile vile. Kimsingi hata kama hakuwa lakini alikataliwa. Lakini taifa kama taifa, dini yao ya Uyahudi kama dini yao ya Uyahudi vilimkataa Kristo. Lakini kulingana na neno la Mungu, Mungu anasema kwamba ni watu wote, kila taifa, kila nchi, yeyote anayemkubali Kristo anapokelewa. Haijalishi kwamba huyu ni Myahudi au sio Myahudi. Twende katika kitabu cha, kwa hiyo kuzaliwa na Ibrahimu sio haina wokovu. Nikiwa hapa unaweza kusema sasa Wayahudi unawachukuliaje? Mimi nawachukulia kama wanadamu wengine wote wale. Unaweza kusema mbona unaweka sasa msisitizo katika hii, sio mara ya kwanza tuongeze habari. Lakini tumezikuta humu. Alikuwa anaongea na Wayahudi. Sasa huu msisitizo unatokana na nini? Je, ulishawahi kukutana nao? Kwanza mimi kama nimekutana na Wayahudi nimekutana nao tu barabarani huko mataifani huko duniani. Lakini kimsingi sijawahi kufika hata kwao. Ila ni kundi ambalo kichwa cha somo kinasema cha leo inasema Wayahudi na lango la mpinga Kristo. Ni kundi ambalo na dini yao na taifa lao linaandaliwa na ulimwengu, linaandaliwa na mamlaka za dunia hii ili kusudi ziweze kumruhusu mpinga Kristo aingilie mle. Usitegemee, na nishawahi kusema kwamba mpinga Kristo anaweza kaja duniani bila kupitia alipopitia Kristo. Sasa ukishaanza kuwatenga, wamemkataa Kristo na wewe ukaungana nao kumkataa Kristo, tayari ndio uko unatengeneza roho ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo. Twende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 8, Yohana 8, twende haraka kidogo tuone Yesu aliyekuwa amekuja kwao. Mungu katika mwili ametokea katikati yao, alisema nini kuhusu wao? Na tuone je dunia na dini za leo zinasema nini kuhusu wao. Tuone kauli. Mpaka sasa tunaona kwamba dunia inawaabudu, makanisa na dini zinawaabudu kweli kabisa. Leo hii kuna watu wanaitwa kina Makasega wanabeba watu kila miaka wanapeleka huko Israeli kwenda kujifunza ibada zao. Watu waliomkataa Yesu Kristo. Hawaendi kuwapa injili ya Kristo, wanaenda kushirikiana nao. Wanaenda kushirikiana nao. Tusome tusikie Kristo yeye alitoa ushuhuda gani kuhusu hao watu. Biblia inasema katika Yohana 8, some mstari ule wa 37. Yohana 8 yote inaongelezwa habari. Lakini hatuwezi tukarudia kitabu tulishakihubiri huko nyuma, tutakirejelea tu kidogo. Biblia inasema mstari wa 37, Yohana 8:37 anasema hivi, Yesu anasema, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu. Kimsingi huyo anaongea kama Yohana Mbatizaji, ndio sio? Anasema ninafahamu kabisa ninyi mmetokana na Ibrahimu. Lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Anasema nyinyi mmezaliwa na Ibrahimu. Ibrahimu aliyetangulia kama baba wa imani, lakini ninyi neno langu halimo ndani yenu. Anasema yani Kwa jinsi ya damu kweli imetokana na Ibrahimu. Lakini mwili hauendi mbinguni. Biblia inasema mwili na damu, damu na nyama hazitaurithi ufalme wa mbinguni. Vyote vitaoza. Tunapokea roho na mwili mpya kutoka kwa Kristo, ndivyo ambavyo na Ibrahimu hakuvitoa. Ibrahimu aliwapa damu na nyama, hakuwapa roho. Hakuwapa mwili mpya. Anaendelea mstari wa 41, tuendelee turuke kidogo, twende 41, anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Anawaambia Wayahudi. Anataja kwa jinsi ya rohoni. Sawa wamezaliwa na Ibrahimu kwa mwilini, sawa, lakini roho inayowaongoza watende mambo yao na ibada zao. Hapa alikuwa anaongelea hekaluni hapo, kwenye hekalu la Yerusalemu. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Mstari wa 42 Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yenu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamfahamu hayo ninayowaambia? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Mstari wa 44 ndio hitimisho la hiyo habari. Anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sitaji hata kumalizia. Kulingana na Yesu Kristo, akinena katika hekalu la Yerusalemu, akinena na Wayahudi kama Wayahudi wote, baba yao ni Ibilisi. Leo hii watu wanataka kwenda kwa hao Wayahudi. Tutoke twende katika tulikuwa kwenye Yohana, na naomba ili somo nisilifanye refu sana kwa ajili ya muda, lakini twende katika tulikuwa kwenye Yohana 10 Yohana 8, twende kwenye Yohana 19. Yohana 19. Yohana 19. Anasema mstari ule wa 15, Yohana 19:15. Hili ni somo la doctrine, ni somo la mambo ya ambayo huwezi kusema kwamba naenda kuyaisha haya mambo kuanzia hapa, hapana. Ila ni somo la kutukomboa pia katika roho zetu. Na masomo ya doctrine ya mambo ya msingi wa mambo haya huwa ni makubwa kuliko, kwa sababu yanaleta matokeo makubwa sana katika maisha ya wanadamu. Ndio sababu nikitoka hapa nikamwambia jamani nenda kampende jirani yako. Ni vitu vizuri lakini ni vitu vidogo. Masomo ya doctrine, kujua unamwamini nani, kujua ni wapi unaweza kupotea, kujua dunia inapotelea wapi, ni masomo makubwa makubwa haya. Anasema katika Yohana 19:15 Biblia inasema hivi. Anasema basi wale Wayahudi, yani alikuwa anaongea, walikuwa Yesu alikuwa anasulubiwa na Wayahudi mbele ya Pilato. Anasema basi wale wakapiga kelele, "Muondoshe, muondoshe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari." Wanamkana Yesu Kristo. Hii sio kwa bahati mbaya. Hii ni na Biblia inasema sehemu nyingine kwenye hizi Injili nne, anasema na watu wote pia wakasema hivyo. Wakabaki watu wachache akina Mariamu Magdalena na mitume na nini. Lakini taifa kama taifa hili linalotembelewa leo na wachungaji na makanisa na dini na mapapa wanakuwa huko hawakauki huko, ni taifa lililomkataa Kristo na kumsulubisha. Ni taifa lililomkataa Kristo na kumsuluhisha. Turudi kwenye Yohana pale pale, Yohana ameandika vitu vingi sana kwenye hizo habari. Tusome Yohana 7:24, anasema hivi. Yohana 7:24. Tutacheza humo kwenye Yohana kwa muda. Yohana 7:24 Biblia inasema, Yohana 7:24. Hebu angalia Yesu alichowaambia Wayahudi, hawa ambao wanadamu walimkataa Yesu lakini wanadamu wanawaabudu. Sikiliza alichowaambia. Yohana 7:24 anasema hivi. Basi Yohana sio 24. Nadhani 30 na 34. Anasema hivi, sio 24, anasema hivi. Nadhani sikuwa nimenukuu vizuri lakini nitaueleza. Samani nawapeleke sehemu ambayo ni sahihi. Sio Yohana 7, ni Yohana 8. Anasema hivi. Yohana 8:24. Yohana 8:24. Anasema hivi, Yesu anawaambia Wayahudi hao hao, Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu. Anawaambia pamoja kwamba amezaliwa na Ibrahimu, pamoja na kwamba kuna hekalu la Yerusalemu, pamoja na kwamba kuna mji msiji unaitwa mji mtakatifu siji nini na nini na nini ambao baadaye unaitwa ni Sodoma na Gomora duniani. Leo hii miji ya Yerusalemu ndio miji inayoongoza kwa ushoga, Tel Aviv. Anasema kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye mtakufa katika dhambi zenu. Anasema msiponipokea mimi, kitu ambacho hawakukifanya, mtakufa katika dhambi zenu. Je, kwa maneno machache, yani hapa ni mistari kama labda ni 2% tu ya mistari inayohusu habari. Je, Wayahudi kulingana na neno la Mungu ni watu ambao tunatoka kujifunza dini kwao? Hapana. Kama tuna nguvu, tuna uwezo, tuna fedha, tuwapelekee injili za Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo ili kusudi huu mstari wa uepuke. Anasema msiponipokea tu mtakufa katika dhambi zenu. Anasema baba yenu ni mmoja, ni Ibilisi. Sasa tungetamani watu wote wawe na baba mmoja wa mbinguni, lakini kuna kundi anasema baba yenu ni Ibilisi. Ametoka kusema. Leo hii kwa hiyo na sio kitu cha bahati mbaya. Kinatokea kwa sababu kwa vile Yesu Kristo alipitia pale. Ili kusudi Yesu Kristo aweze kutokea duniani, hawezi akatokea taifa lote ile. Ukisikia ametokea Australia au hata hapa Tanzania, hawatampokea mpaka atokee pale pale Yerusalemu. Sasa dunia na mamlaka za dunia hii ambazo zinaongozwa na mamlaka ya shetani zinaliandaa kulifanya taifa takatifu ili kusudi atakapotokea mpinga Kristo akiitwa Yesu Kristo, na kuna movie wale ambao wanataka kufuatilia movie za kama ya Kiswahili, Wayahudi wale marabi wale wako wanasema tunamsubiri mfalme wetu hajaja, na atakuwa na nguvu. Mpinga Kristo atakuwa na nguvu, ataitawala dunia nzima. Lakini leo hii kwa wanadamu hivi ni vitu vigumu sana, hawapo, huwezi kusikia habari za mpinga Kristo kwenye kanisa la watu wao, kwenye makanisa yao hutasikia. Hutasikia. Lakini Biblia inasema hizi habari mara nyingi sana. Hem, twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza tusikilize. Yohana wa kwanza na tuende mstari mlango wa 4 pale. Yohana wa kwanza mlango, tuanzie mlango wa 5 alafu turudi wa 4. Mstari wa kwanza tu. Sikiliza anachosema. Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza mfupi tu anasema hivi. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa naye. Anasema yeyote anayemwamini Kristo. Sasa huu mstari unawahusu Wayahudi wanamwamini Kristo kwamba amezaliwa na Mungu. Anasema ili kusudi uzaliwe na Mungu lazima muamini Yesu. Na sio muamini Yesu amini na vitu vingine, hapana. Kuna madhehebu na dini za dunia hii zinamchukua Yesu, zinamuingiza humo, zinamchukua sijui mtume gani, zinamuingiza, nachukua Maria, zinaingiza humo. Hapana. Hiyo nayo sio, huyo sio Yesu. Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu. Hapendi kuchanganya na vitu vingine, na huo ndio ushirikina. Ushirikina ni kumshirikisha Mungu katika vitu ambavyo sio Mungu. Mtu anaenda anachukua kisanamu chake anakiweka pale anasema huyo ndio Mungu wangu. Hiyo hapana. Hivi ngoja niulize, zile sanamu zilizoko kwenye makanisa kwa mfano kama kanisa Katoliki zinatofautiana vipi na sanamu za duniani? Tofauti yao ni nini? Zote zimetengenezwa na wanadamu kwa mikono ya wanadamu. Zote zimezuiliwa na Mungu. Mungu akasema msitengeneze yoyote hata ya kitu chochote kilichoko mbinguni, msinitengenezee. Sitaki. Kwa hiyo tunachotaka kuongelea hapa ni kumwamini Yesu peke yake na neno lake. Hem tuende sehemu ambayo kidogo inaongelea kwa undani zaidi. Tulikuwa kwenye Yohana wa kwanza 5, twende Yohana wa kwanza 4. Sura iliyotangulia kabla ya hapo. Tuanze mstari wa pili kwa ajili ya kwenda haraka tu. Mstari wa kwanza ni utangulizi. Anasema hivi, katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio, roho ya mwanadamu inayomkiri, anasema ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Huu mstari unawaingiza Wayahudi kwenye kutokana na Mungu. Hawaingizi kwa sababu hawajawahi kumkiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Mstari na ndio sababu anasema tunamsurubu kwa sababu amejifanya mwana wa Mungu.
Ni miongoni mwa vitu vilivyomfanya Yesu Kristo asulubiwe ni kwamba wao hawakutaka aitwe mwana wa Mungu wala Mungu katika mwili. Anasema hivi, mstari wa pili turudi, anasema katika hili mwajua mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Anaendelea mstari wa 3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Nikisema kwamba Wayahudi wana roho ya mpinga Kristo nitakuwa nimekosea? Tumoja hatukosea Biblia, tumeisoma Biblia basi. Hakuna kundi kubwa linaloongoza duniani kwa kumkataa Yesu moja kwa moja kama hilo kundi. Na ambalo sasa dini zote zinakusanyika zinaenda pale kwenda kama kufanya ushirika na umoja. Na kupata roho hiyo. Tulikuwa kwenye Yohana wa kwanza 4, twende Yohana wa kwanza 2. Twende kwenye Yohana wa kwanza 2. Anasema kuanzia mstari ule wa tuangalie pale. Yohana wa kwanza 2 tusome okay, tutaupata tusome mstari ule wa 22. Yohana wa kwanza 2:22 anasema hivi. Ni nani aliye mwongo? By the way, jina jingine la shetani ni mwongo. Biblia inasema uongo wote, yani baba lao, mwanzilishi, msimamizi, kiongozi wa mambo yote ya uongo, vyote kabisa huwa ni shetani. Na Biblia inasema Mungu ni kweli na neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo ni kama ilivyo nuru na giza, ni vitu vilivyopingana kwamba huyu ana upande wake wa 100 kwa 100 na huyu ana upande wake wa 100 kwa 100. Hawawezi wakakutana katikati. Anasema mstari wa 22 anasema hivi, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Hebu ngoja niulize. Ni kundi lipi linaloongoza kwa kukana kwamba Yesu yule aliyezaliwa Bethlehem sio Kristo Masihi wa Mungu? Ni Wayahudi. Na ndio mpaka wanamuua, walimuondoa wakiwa wanakataa yeye kujiita Masihi. Anasema huyo ndiye mpinga Kristo. Jina la huyo anayekataa kwamba Yesu Kristo amezaliwa katika mwili, amekuja kwamba Yesu ndio Kristo wa Mungu. Huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na Mwana. Leo hii katika kundi, of course dunia nzima ina tatizo na Yesu. Inamkana Yesu kwa sehemu kubwa. Lakini makao makuu, chanzo cha kiini ni dini ya Uyahudi. Kabisa ndiyo iliyomkana na ndiyo iliyokuwepo wakati inamuondosha. Haya makundi mengine kwa mfano kama makundi ya Kiislamu yamekuja miaka 600 baadaye sana. Lakini waanzilishi ni wale. Na leo hii ndio wanao mtumainia mpinga Kristo ambaye sio Kristo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba somo la kitu cha somo kiko sahihi kulingana na maandiko tuliyosoma kwamba Wayahudi ni lango au na lango la mpinga Kristo. Ndivyo tunaweza kusema. Sihitaji kwenda huko sana, ni somo la undani sana, lakini sio undani. Nadhani tumefafanua likaeleweka. Tuende sehemu chache, turudi kwenye Matayo 3 pale. Tusome ule mstari wa 10 ni ufafanue kidogo afu nisonge mbele. Anasema hivi. Anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye mizizi ya miti, basi kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutua motoni. Hapa anachokisema Yesu Kristo, hatuhitaji kwenda Yohana, hatuhitaji kwenda kwa ndani. Anasema kwamba mtu yote asiye zaa matunda ya Kristo, asiye pokea mbegu ya Kristo ambayo ndio neno la Mungu, ndio wokovu. Kwa sababu matunda yanatokana na mbegu, lazima kuwepo na mbegu. Anasema hayo matunda, hiyo miti itatupwa katika moto. Maana yake alikuwa anaongea lugha ya jehanamu kimsingi. Ndicho alikuwa anaongea. Nimetafsiri Biblia vibaya? Au mnadhani alikuwa anaongelea misitu fulani kule Yerusalemu. Anasema miti, mashoka yameshawekwa, shoka imeshawekwa kwenye mizizi na inaenda kungoa na kutupa miti yote isiyozaa matunda. Hakuwa anaongelea misitu. Huyu sio mtaalamu wa misitu. Ni mtaalamu wa roho za wanadamu. Ni Yohana Mbatizaji huyu.
Unasema je, Yesu aliwauliza wanafunzi wake, ngoja na sisi tuulizane hapa. Yesu aliwauliza wanafunzi wake akasema, je, neno hili linawakwaza? Je, hili neno linatukwaza? Hapana, hili halitukwazi kwa sababu gani? Kwanza najua tulio wengi tuliokusanyika hapa, tulio wengi. Angalau nilishuhudia watu wanalikiri jina la Yesu Kristo mdomoni. Na hicho kinachotakiwa. Inawezekana watu hatuko hapa tukafanya kazi ya Mungu, tukaeneza injili, tukampenda, tukasoma neno la Mungu, vitu hivyo ni nyongeza, lakini angalau tulikiri kwa vinywa vyetu, kwa kinywa tukatamka Kristo naomba wokovu. Na kama unadhani kwamba ulikiri ukiwa una mashaka mashaka, leo nenda kwenye chumba chako tena akajifungie, umwambie Kristo naomba ule wokovu. Tunakuwa tumeipona haya mashoka yaliyowekwa kwenye mizizi ya tayari kungoa na kutupa katika moto wa jehanamu. Nilikuwa nafafanua mstari. Na nilikuwa nakataa pia Kiswahili kinaposema shina, hapana. Hukati shina. Unakata mzizi. Ukikata shina jua kwamba tatizo litarudi. Kwa hiyo kwa huo mstari twende mbele kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza, nimeipita haraka haraka kwa kweli. Nilikuwa na mistari mingi sana ya kuiongelea. Ingeweza kuwa somo la kujitegemea, lakini lazima tumalize vitu fulani tusogee katika sehemu nyingine. Natamani tumalize Mathayo tuende kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo lazima tufike sehemu fulani tusogee alafu tuende sehemu nyingine. Sasa twende mbele kidogo, tuanzie mstari wa 11. Tumemaliza mstari wa 10 pale. Mstari wa 11 mpaka 12 Biblia inasema 11 inasema kweli, Yohana anasema hivi. Kweli, na Biblia inasema anachowaambia watu waliokuwa pale anakuambia mimi na anaiambia dunia nzima. Mstari wa 11 anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Somo la toba nishasema nitalihubiri, lina shida. Watu wanadamu hatuelewi, watu wanafikiri kutoba. Wanafikiri kutoba, kutubu au kufanya toba ni kuacha dhambi, ukawa huna dhambi hata moja, ni makosa, ni kudanganyika. Toba tushasema ina maana mbili, kuna toba ya kugeuka, kuacha kuamini vitu vingine, ukaacha kuamini mpinga Kristo, ukaacha kuamini dunia, ukamwamini Yesu Kristo, hiyo ndio toba ya wokovu ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anaifundisha. Kwa sababu nani anahisi kwamba baada ya Yohana Mbatizaji hao watu kumsikiliza, walevi waliacha kwenda kulewa pombe zao? Waliendelea, lakini walimwamini Yesu Kristo. Walipata wokovu, wakaendelea kwenye dhambi zao, wazinzi waliendelea kuzini. Na mpaka leo wapo. Kwa hiyo Mungu anataka roho zetu zigeuke, zimwamini, ziache kuamini vitu vingine. Yamkini tuweze kuendelea katika zile dhambi. Je, ni dhambi Mungu anazitaka? Hapana, Mungu anapiga dhambi vibaya. Anaweza kazipiga kwa magonjwa, lakini bora uugue. Tutaona baadaye Yesu anatoa anashauri, sijui kama ni leo au ni wiki nyingine, ni siku nyingine. Aliwashauri akasema ni mara 100 jicho lako lingolewe. Utoke umengolewa jicho. Ni mara 100 uugue. Ni mara 100 hata atupige kwa kansa na kwa ugonjwa mkubwa wote ule labda kwa, lakini tupate wokovu wa uzima wa milele. Kwa sababu adhabu ya wokovu wa uzima wa jehanamu ni kubwa mno. Kwa hiyo hilo Mungu analijua, akatengeneza wokovu, njia ya wokovu ambayo haitokani na matendo mazuri. Kama ingetokana na sisi kutenda vizuri, mimi nisingeenda mbinguni. Nani mwingine ambaye anaweza kuniambia kwamba ningeenda mbinguni kwa matendo mazuri? Nani yuko hapa ambaye anaweza kaenda kwa matendo mazuri? Lakini leo utaambiwa na watu hawajui, siku nyingine anakuambia matendo mazuri, siku hataki kumuingiza Yesu humo. Hataki. Mungu mimi nahubiri matendo mazuri na kweli tutayahubiri sana na ni lazima tuyahubiri. Ila nikiyahubiri kwamba ndiyo yanakupeleka mbinguni nitakuwa nimekudanganya, na ndicho wanachofanya makanisani. Na wanayahubiri kwa mdomo hawayatendi sasa. Sasa hicho ni kitu kibaya sana, unafiki huo. Tuende katika hoja inayofuata kuanzia mstari wa 11 anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake garani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Hapa anaongelea habari ya hukumu. Hii haina tofauti na ile miti ambayo inakatwa mizizi na kutupa katika moto wa jehanamu. Hapa alikuwa anaongelea hukumu kimsingi. Sasa anasemaje? Yesu atakapokuja na alishakuja.
Anasema yeye atakuwa anabatiza watu kwa vitu viwili. Kwa maji na kwa moto. Kwa roho na kwa moto. Kwa roho na kwa moto. By the way, Yesu hakubatiza mtu hata mmoja. Kama kingekuwa ni kitu, kama ubatizo ungekuwa ni kitu kizuri, Biblia inasema Yesu hakuwahi kubatiza mtu. Hakutumia maji. Alibatiza watu kwa roho ya wokovu, na Biblia inasema na kwa moto. Hilo neno ni maeneo ambayo watu wanapendaga kuyatafuta maana. Hivi ubatizo wa roho na moto nini? Ubatizo wa roho uko wazi. Tunabatizwa katika Roho Mtakatifu ni wokovu. Na kubatizwa ni kuzama, tunataka tuzame katika Roho Mtakatifu, tufunikwe na Roho Mtakatifu wa Mungu kwa neno la Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini kuna Biblia inasema Yesu alipokuja kuna watu walianguka na wengine wakainuka. Yesu alikuja kugawa dunia katika makundi mawili. Watu wa Roho Mtakatifu wa wokovu na watu wa kwenye moto. Na ndipo sehemu nyingine sihitaji kwenda huko, anasema hivi, kama nisingalikuwa nimekuja na kunena nao wangalikuwa na udhuru, wangeweza kusema hatukustahili kutupa kwenye moto. Anasema lakini kwa sababu nimekuja basi hawana udhuru, chochote watakachokipata kinawatoa. Amina. Kwa hiyo ubatizo, watu wengine wanasema ubatizo wa siku ile Roho Mtakatifu alipo washukia mitume kama ndimi za moto ndio ubatizo wa moto. Hapana. Muktadha wa somo, tusome muktadha tu. Muktadha wa somo unaongelea habari za kazi ya Yesu Kristo kubatiza watu, habari za wokovu na habari za hukumu. Na hukumu ya Mungu inajulikana ni ya moto. Kwa hiyo Yesu Kristo kuna watu kwa kuja kwa Kristo wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu wanaokoka. Kuna watu wanabatizwa kwa moto wanahukumiwa. Kwa hiyo ndiyo maana ya hiyo mistari. Kwa mfano watu wanaposema ubatizo wa Roho Mtakatifu siku ya waliposhukiwa na ndimi siku ya Pentecost kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Anasema ndio ubatizo wa moto. Haiwezekani kwa sababu kwanza wale walikuwa ni watu 10 walikuwa wachache, walikuwa 10 na mmoja kwanza. Walikuwa hawajachagua hata yule wa 12. Matia alikuwa hajachaguliwa. Hapa Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya dunia nzima. Hizi habari zote zilikuwa, ukisoma muktadha wa somo la leo, ni Yesu alikuwa haongelei mitume. Kwanza alikuwa hajachagua hata mtume hata mmoja. Kwa sababu mitume anakuja kuwachagua kwenye mlango unaofuata. Alikuwa anaongea na ujumbe, alikuwa anaongelea ujumbe wa makusudi ya Yesu Kristo juu ya ulimwengu huu. Kwa hiyo alikuwa anaongelea na sihitaji kwenda huko, lakini ukisoma vizuri utayapata maneno yote. Yesu anasema Biblia inasema katika nitaka kuthibitisha maneno ya ubatizo wa moto. Lakini nadhani nisiende huko sana kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye ana mashaka sana. Ila tuende sehemu moja tu ambayo ni nyongeza tu lakini nafikiri inaeleweka. Kwa mfano ukisoma kwenye Yohana 5:22 Biblia inasema hivi. Yohana 5:22 anasema hivi. Yohana 5:22 Biblia inasema kulingana na neno la Mungu anasema tena, anasema hivi, tena Baba hamhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu yote. Habari ya kuhukumu kote haifanywi na Baba, inafanywa na mwana. Sasa kama Yesu Kristo ana kazi ya kuhukumu na watu watakaohukumiwa wanatupwa katika moto wa jehanamu, na ana na kazi ya kuokoa watu watakaookolewa wataokolewa katika Roho Mtakatifu wa Mungu na uzima wa milele. Je, hatuwezi kusema kwamba hii dunia imebatizwa katika makundi mawili? Kuna ubatizo wa wokovu wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto wa jehanamu. Na kubatizwa ni kuingia katika ukamili, ni kuingia ndani, kuzama. Ndio maana ya huo mstari. Ni kwa hiyo unaona kwamba kazi ya kuhukumu dunia hii sio ya Mungu Baba. Anayeishughulikia, aliyepewa jukumu anasema nendeni kawape ujumbe, kashughulike, kafanye nini alafu uniletee ngano galani alafu makapi yatupe kule yakaungue. Ni kazi ya Kristo. Ni kazi ya Kristo.
Naomba wewe ulioko hapa wewe na wewe unayetufuatia kutokea mbali, usije ukakubali yani hakuna kitu kikubwa unaweza kupata katika kanisa la Mungu kama kujua maana ya wokovu na kuupokea ule wokovu. Unaweza ukashindwa kufanya vitu vingine. Unaweza ukashindwa kufanya kazi ya Mungu, ukapeleka watu wengine wakaokolewa, injili ukawapa, ukashindwa kuishi hata matendo masafi ya mwili na utakatifu na imani ya kukutosha, ukajikuta huko mdhaifu mdhaifu na nini, lakini hakikisha umepata kale ka roho ka wokovu, ka kulisikia neno la Yesu Kristo, ukajua Kristo ndiye anayeokoa na aliokoa kwa sababu alikuja katika mwili akafa ili kusudi, na Biblia inasema akakaa jehanamu kwa muda wa siku 3 ili kusudi alipie vitu ambavyo wewe na mimi tulitakiwa tulipe kwa dhambi zetu. Baada ya kwa kufa kwake na kwenda katika kuzimu ambayo Biblia inasema ni jehanamu ya moto, kwa kufa kwake akatulipia. Biblia inasema tukikiri hiyo habari, tukaiamini, tukakubali huo msamaha. Hivi kuna mtu akipewa msamaha asipopokea anasamehewa? Huwezi kusamehewa. Yeye anasema mimi msamaha wangu nimeutoa hivi. Kwa hiyo mtu anafanya kosa, anapona adhabu sio kwa kufuta lile kosa. Anaponywa adhabu kwa kusamehewa lile kosa. Kwa hiyo makosa tutaendelea kuyafanya na hakuna uwezo wa kuyafuta katika mwili. Ila katika mwili pia tukifanya makosa Mungu atatulani. Tutapigwa na tutapigwa kweli kweli. Ila kwa habari ya wokovu naomba lieleweke. Asija katoka mtu hapa. Kwa kweli atakuwa amepata hasara kubwa. Ukiona leo bado basi tafuta, fanya kesho basi. Utafute umwambie Yesu Kristo, nimesikia neno lako, ninajua wokovu unapatikana katika wewe peke yako, umetokana na kifo chako na cha msalabani na kwenda kuzimu kwa ajili ya dhambi zangu. Ninaomba wokovu wako. Naomba unipe wokovu hivi nilivyo. Nenda kafanye, tulio wengi tulishafanya lakini tutakuwa tunarudia kwa sababu huo ndio msingi. Huo ndio msingi. Twende katika hoja nyingine inayofuata ili tumalize mlango huu leo. Twende turudi katika Matayo pale. Matayo 3 pale. Habari za Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji na maana yake tumeiona. Twende sasa katika habari za ubatizo wa Yohana wa Kristo. Biblia inasema kuanzia mstari wa 13 hoja inayofuata. Kwa hiyo tushaona hoja ya kwanza, tumeona Wayahudi kama lango la mpinga Kristo. Japo hatukwenda kwenye undani sana na ili somo tushawahi kuhubiri na uzuri mahubiri yetu tunaweka kwenye mtandao yanapatikana, hayapotei. Lakini pia tumeona hoja ya pili kwamba tuliona hoja ilikuwa inahusu nini? Maana ya ubatizo wa moto na nini na hukumu ya Kristo na nini, ni vitu vimeshikana. Hoja inayojitegemea ya tatu kwa leo na ndio ya mwisho na tutakuwa tunafunga mlango wa tatu. Itakuwa ni habari za ubatizo wa Kristo. Ubatizo wa Kristo. Yani ubatizo wa Kristo. Hem tusome kuanzia mstari wa 13 pale. Anasema hivi: Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yerusalemu kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa kwa kuwa ndivyo ipasavyo kuitimiza haki yote. Tunaona kwamba ubatizo haulengi kumfanyia mtu wokovu. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hahitaji wokovu. Anabatizwa kuonyesha kwamba ninabatizwa sio ukibatizwa hubatizwi kwa ajili ya wokovu, kwa sababu mimi sihitaji wokovu. Lengo lake ni kuitimiza haki yote. Kwamba ni utambulisho. Ni kitu ambacho kwa mfano leo hii mtu akitoka hapa, tulishawahi kubatiza watu kadhaa tu hapa, wengi tumeenda na tutakuja kubatiza kabla ya kufunga mwaka huu. Tutaenda kwenye ile wiki ya inayoenda kwenye Christmas au katikati ya mwaka mpya tutabatiza. Ni haki yote, ni kutimizia kitu, ni kukamilisha. Kitu cha kukamilisha ni kitu cha kukamilisha, sio cha msingi. Na unaangalia makusudi. Kama Yesu alibatizwa sio kwa lengo aokolewe. Je, mtu atabatizwa kwa lengo la kuokolewa? Tutaona, na sina muda wa kwenda huko, lakini ukienda hata katika kitabu cha Kutoka, Agano la Kale karibu lote, watu walikuwa wanabatizwa kwa lengo la La utambulisho kwamba hawa waliobatizwa wako upande wa Musa. Ubatizo lengo lake ni utambulisho. Yesu alibatizwa na Yohana ili kusudi atambulishwe kwamba huduma yake na Yohana ni kitu hiki kimoja. Na baadaye Yesu anasema nimekuja kuihubiri injili kwa mataifa watu wapone, lakini Biblia inasema Yesu hakubatiza mtu hata mmoja. Huo nao ni ujumbe mkubwa kwamba kama Yesu angekuwa nadhani kwamba watu wanaookolewa wanaokolewa kwa kuzama kwenye maji kwa kubatizwa, sasa angebatiza hata mtu mmoja basi. Kwa hiyo unaona kwamba matendo yote yaliyo ya ubatizo aliyofanya Yesu Kristo hayakuwa yanalenga wokovu. Lakini anasemaje kwa habari ya wokovu? Anasema yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye alinipeleka na uzima wa milele. Hajasema yeye abatizwaye kwa jina langu ana uzima wa milele. Hapana, anasema yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye alinipeleka, kumwamini Mungu Baba ana uzima wa milele. Hajasema anayebatizwa kwa jina langu ana uzima wa milele. Kwanza hakubatizwa mtu. Je, mtu anaweza katoka, unajua shetani mbaya, anaweza katoka hapa akawadanganya watu akamwambia hiyo kanisa linapinga ubatizo. Hapana, sisi jina letu ni Baptisti. Baptisti ni wabatizaji. Ni watu tunaotaka ubatizo uweze kututhibitisha kwamba tuko tunajulikana. Yaani tusijulikane kwamba tumejificha tuko huko, hapana, hapana, tunabatizwa kwa maji mengi watu wote wanaona. Kama Yesu Kristo alivyobatizwa hadharani. Hakuwa na lengo la kubatizwa ili kusudi aokoke. Hapana, yeye ndio mwokoaji. Lakini alibatizwa. Sasa mwokoaji anabatizwa. Twende. Kwa hiyo lengo la ubatizo ni kuitimiza haki yote. Twende katika kitabu cha Waebrania. Kabla tulikuwa kwenye Matayo, twende kabla ya kwenda kwenye Waebrania, twende katika Wakorinto wa kwanza 1:17. Huu ni mstari huwezi kuacha kuongelea ubatizo. Shetani, ngoja niwaambie kitu kingine. Shetani ni mbaya. Shetani anachukua vitu vya kimungu, vitu kama ubatizo, vitu kama kuula mwili wa Kristo, anavitumia kuwapotosha wanadamu vile vile vya kwenye Biblia. Na watu wengi watapotea chini ya dunia hii sio kwa sababu ya kwa kusoma kitu kingine, hapana. Watapotezwa na neno hili hili la Biblia. Shetani akijua kwamba ndio linalookoa analitumia ili kusudi liweze kupotosha watu. Leo hii ubatizo umekuwa kikwazo. Watu wanadhani kwamba akienda akajimwaga kwenye maji au akanyunyiziwa maji ameokolewa, hapana. Watapotea vile vile kama wengine wote wale. Twende katika Wakorinto wa kwanza 1:17, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza 1:17 Biblia inasema hivi. 1:17 Biblia inasema hivi. Anasema mstari wa 17 anasema maana huyo ni Paulo anasema katika watu waliohubiri injili ya wokovu kwa watu wengi kwa kweli hakuna aliyemfikia Paulo. Yesu alikaa muda wa miaka 3.5, kwa hiyo aliokoa watu kwenye mipaka ya Wayahudi. Yohana Mbatizaji alikaa muda mfupi vile vile. Lakini hata akina Petro walienda mpaka Babiloni wapi, lakini Yohana Mbatizaji Paulo alihubiri injili ya wokovu kuliko watu wote kabisa. Wote. Lakini sikiliza ushuhuda wa Paulo, pamoja na kwamba alihubiri wokovu, watu wakaokolewa. Anasema hivi, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. Sasa Kristo angeweza kuwa ni mjinga wa namna gani kutuma mtu kufanya kitu ambacho hakipeleki watu katika uzima wa milele. Anasema wewe usiende kubatiza, sitaki. Kama mimi na mimi sibatizi. Wewe nenda kahubiri habari njema watu waokolewe. Amina. Tuelewe hilo. Shetani anatumia. Mtu anakuambia nilipokuwa mtoto mdogo nilinyunyiziwa maji kichwani, hajijui na tarehe. Ni kama tarehe yake ya kuzaliwa, kama ambavyo hatujui tarehe za kuzaliwa. Hujui ulizaliwa asubuhi, mchana, mvua zinanyesha, saa ngapi, hujui. Wala hujui ulizaliwa nchi gani. Unaweza kuambia ulizaliwa hapa kumbe ulizaliwa sehemu nyingine. Lakini mtu anakuambia siku hiyo ndo nilibatizwa kwa hiyo naenda mbinguni. Ni uongo. Shetani anatumia njia hiyo hiyo, jina hilo hilo la jema la ubatizo kupoteza dunia. Mtu mmoja alimuuliza Yesu akasema, Bwana, watu wengi watu wachache ndio wanaookolewa. Biblia inasema ndio.
Jitahidini kuingia. Watu waliobatizwa kwa mtindo huo wanaelekea katika upotevu. Wazi wazi na ni wengi. Hatuwezi kuacha kusema hiyo habari. Kwa sababu tukificha ukweli tutakaohukumiwa ni sisi vile vile. Of course nisiposema ukweli sitahukumiwa kwa ajili hiyo. Ninaweza nikakosa baraka za Mungu, lakini kila mtu ana nafsi yake ya kuokoa. Ni thawabu, tunatafuta thawabu. Mstari wa 17 anasema maana Kristo hakunituma ili nibatize bali nihubiri habari njema. Habari njema inayookoa. Injili ndio inayookoa. Injili ni nini? Ni habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya kulipiza dhambi zako na zangu, na habari hiyo kuikiri na kupata wokovu. Hem tuende katika kitabu cha Waebrania 4:15 Biblia inasema hivi. Waebrania 4:15 Biblia inasema hivi. Sikiliza. Mstari sikuweka vizuri. 4:15 haukuwa huo. Ngoja tuangalie, inawezekana ni kabla hapo. Tuangalie. Okay, nitaueleza. Nafikiri sikuwa nimeuandaa vizuri, lakini ninaujua huko kwenye Waebrania anasema hivi. Anasema hatuoshwi anasema hatuoshwi, yani anafafanua kwamba ule ubatizo wa maji tunaobatizwa ule unaenda kwenye mwili. Na mwili hauendi mbinguni, ni vitu vya mwili unatenda dhambi na kuichafua roho. Lakini mwili utapotea katika udongo. Kwa hiyo anasema ule, na alikuwa anajua kwamba kuna watu watakuja watumie neno hilo la ubatizo kumwagia mtu maji au kumzamisha kana kwamba ndiyo njia ya wokovu bila kugusa roho ya msamaha, mambo ya habari ya msamaha wa dhambi. Hebu niulize, wale watoto wachanga wanaomwagiwa maji huwa wakikuwa wanatenda dhambi, watendi dhambi? Wanatenda dhambi. Je, kuna wakati ambapo wanalikiri jina la Yesu Kristo wakati wanabatizwa? Kwa sababu anakuwa hajui kinachoendelea. Yeye anachukua tu kumbukumbu kwamba niliwahi kubatizwa. Sasa huoni kwamba ndicho alichokifanya Kristo? Yesu Kristo hakufanya kitu hicho. Yohana Mbatizaji hakufanya kitu hicho. Kwa hiyo ni mambo ambayo dunia na nguvu zake zimeitafutia zikatengeneza kitu cha kibiblia kinachobatizwa kwa ajili ya kupotosha wanadamu. Lakini anasema kule kuoshwa nje, hata unaweza kuenda kama umechafuka ukaoshwa, kama ulikuwa na matope ukaoshwa, lakini matope ya mwilini, matope ya rohoni yanabaki vile vile. Unaweza kuingia, unaingia kwenye bahari au kwenye mto, unarudi vile vile. Nje umetakasika. Kwa hiyo wokovu unatutakasa ndani rohoni. Ndicho nilikuwa nataka kusema. Lakini huo mstari nitakuja kuona, nitawaangalia sehemu nyingine wakati mwingine. Hem turudi pale katika Matayo 3 tumalize sura hii. Biblia inasema kuanzia mstari ule wa, kwa hiyo tunaona ubatizo si kwa lengo la wokovu bali ni kwa lengo la kutimiza haki yote, kukamilisha kitu ambacho kilianza. Mfano tunaotoa ni kama kupiga rangi nyumba. Unaweza kuwa una nyumba haijapigwa rangi lakini haikuzuii kuishi ndani. Lakini Mkristo mzuri ni yule ambaye nyumba nzuri ni yule ambaye imepigwa rangi. Mkristo mzuri ni yule ambaye amebatizwa. Kwa vyote vile ukibatizwa ndio vizuri. Je, usipopiga rangi nyumba hautaingia? Utaingia. Lakini kipi kizuri? Ni pale ambapo nyumba ni imara ndani, alafu nje imepigwa na rangi. Huyo ndo Mkristo ambaye ameokoka, amekiri jina la Yesu Kristo na juu yake akabatizwa. Ndicho ndio ujumbe wa kuitimiza haki yote.
Hoja ya pili inatokea ya ubatizo inatokea kwenye mstari wa 16. Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Tunajifunza kwamba ubatizo unahusisha kuingia kwenye maji. Hauhusishi kumwagiwa maji. Kwa sababu tunaona Yesu Kristo alipokwisha kutoka majini, maanake aliingia kwenye maji sasa akabatizwa. Baada ya hapo ndo Roho wa Mungu akaongezeka juu yake. Kwa hiyo tunaona kwamba ubatizo unahusisha kuingia kwenye maji. Zile batizo zote za kumimina mimina sio, by the way, neno ubatizo ni neno la Kigiriki, lugha ya Biblia, likimaanisha batizo maana yake kuzama, kuloweka. Kuzama, kuloweka. Baptizo maana yake ni kuloweka. Yani kuzama, kufunikwa na maji. Kwa hiyo ubatizo wenyewe hata kama sio kwa ajili ya wokovu wa roho, lakini unatakiwa pia ufanyike kama wa kibiblia. Ni ukaidi kwenda ukajitafutia utaratibu wako, ni ukaidi. Unajitafutia utaratibu wako kufanya mambo yako. Ni ukaidi kabisa. Kwa hiyo Yesu anatoka kwenye maji, manake aliingia kwenye maji, anatoka kwenye maji baada ya kubatizwa. Lakini tuangalie pia, twende katika Yohana mlango ule wa 3:23. Tulikuwa kwenye Matayo, twende kwenye Yohana 3:23. Biblia inasema hivi. Yohana 3:23 Biblia inasema hivi. Anasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Unaona kwamba ili kusudi ubatizo ufanyike kuna maji tele. Maji tele ni nini? Ni mto, ni ziwa, ni bahari, ni kitu kikubwa. Kama nani anadhani kwamba kwenye nyumba ya Yohana kulikuwa hakuna maji ya kuweza kuwamiminia mtu kwa kikombe chake? Lakini alienda kutafuta maji tele yalipo. Hatuwezi kubatiza nje ya hapo aliko. Yesu Kristo anaenda kwenye mto wa Jordan kubatizwa. Anaingia kwenye maji, anatoka kwenye maji, anabatizwa. Tunamwona Yohana Mbatizaji anabatiza, anaenda ambapo kuna maji tele. Kwa hiyo ubatizo unahusisha maji mengi, unahitaji maji tele. Ubatizo nje ya maji tele sio ubatizo. Jamani, lengo la somo kama hili, wala mimi nilibatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa maji. Niliposoma haya maandiko nikagundua kwamba haukuwa ubatizo kamili wa kunyunyiziwa. Nilibatizwa upya ubatizo wa maji tele. Ubatizo wa Yesu Kristo, ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Lakini huu wa kibinadamu ambao ukiutafuta kwenye Biblia huoni ni okay, unaweza kusema sasa nitabatizwa lini? Siku utakapotaka. Ni kutafuta tu siku je, hivi kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Naaman, ngoja niwakumbushe. Naaman alikuwa mkoma. Akaenda kwa nabii Elisha ili kusudi atakaswe ukoma wake. Elisha akasema nenda kwenye mto wa Yordani. Ukajichovye humo, unaingia, unarudi, unaingia tena, ni kama unajibatiza. Akasema hapana, hili zoezi gumu sana kuingia kwenye maji. Leo hii watu wanaona kuingia kwenye maji ni zoezi kubwa sana. Akasema basi kama hutaki kwenda kwenye mto kujichovya tena mara saba. Leo sisi tunabatizwa tena mara moja. Mara moja tu, unaingia mara moja unarudi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye anasema utaingia mara saba. Usipoingia mara saba huponi ukoma wako. Alipoingia mara ya kwanza hakupona, mara ya saba anatoka ana ngozi kama mtoto mchanga. Kwa hiyo vitu vingine havingi kwenye Biblia kwa bahati mbaya vinawekwa kutuonyesha kwamba kile tunachokiona ni kigumu, lakini tukikiamini, tukikubali kinakuwa rahisi. Kinaleta matokeo chanya mazuri. Yamkini maisha tunayopitia wakati mwingine mashambulizi tunayopitia kwa sababu ubatizo wetu ulikuwa haujakamilika. Kwa sababu pia ni ukamilifu, ni utimilifu. Kitu kilichotimia na kisichotimia kipi kizuri? Kilichotimia. Kwa tunaona Yohana anabatiza kwenye maji tele. Hem tuende katika, tulikuwa kwenye Yohana mlango wa 3. Twende kwenye Matendo ya Mitume 8:36. Matendo ya Mitume 8:36. Anasema hivi. Biblia inasema wakawa Matendo huyu ni Filipo, huyu ni mwinjilisti alikuwa Filipo, anakutana na towashi wa Kikushi wa Kiethiopia.
Akamhubiri Injili, akalikiri jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo jamaa akaona naona kama kuna kitu sijakamilisha. Nimeamini tu lakini mbona sijabatizwa? Mstari wa 37 anasema Filipo kuanzia mstari wa 37 anasema hivi, wakawa wakiendelea njiani wakafika mahali penye maji. Yule jamaa alikuwa na gari, ana maji humo, ana machupa na madumu ya maji kwa sababu alikuwa amesafiri kutoka mbali amekuja Yerusalemu. Lakini hakumwambia kwamba kuna maji kwenye behewa langu huko nyuma akanibatiza, hapana. Walisafiri mpaka wakayakuta maji. Anasema mahali penye maji, yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema ukiamini. Lazima ukibatizwa ubatizwe ukiwa umeshaamini. Huyu mtoto mchanga hawezi kaamini. Na wakati mwingine hata watu wazima wanabatizwa bila kuamini. Wanaambiwa tu wanafundishwa vitu fulani fulani na misingi ya dini na nini, hakuna nini, wanaamini, wanaaminishwa vitu vya malia na vitu vya ajabu ajabu vyote, alafu unapelekwa kubatizwa. Anasema ukiamini kwa moyo wako wote. Kitu cha kwanza kinachokuja kabla ya kubatizwa ni kuamini, ni kulikiri jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Akajibu akanena, na amini ya kuwa Yesu Kristo ndiyo mwana wa Mungu. Na hicho ndicho kinachotafuta. Leo hii dunia inapata shida na Yesu Kristo kwa sababu ikataa kumkubali kwamba ndio mwana wa Mungu. Ndiyo mwokozi wa ulimwengu. Ni hilo tu. Wanataka kumuita nabii mzuri, wanataka kumuita mtu mwenye mafundisho mazuri na alitengeneza kitabu kizuri, lakini hawampi hadhi yake. Hicho ndicho. Anasema yule mwenyewe akasema mimi namuamini Yesu Kristo. Ndiye mwana wa Mungu ajaye duniani. Mstari wa 38 akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini. Jamani, ubatizo ni wa kuteremka kwenye maji au ni wa kunyunyiziwa kwenye maji? Kuteremka, waliingia. Na huyu mtu alikuwa bosi. Huyu mtu alikuwa mkubwa. Toashi mkuu. Filipo na yule toashi naye akambatiza humo. Mtu mmoja naye akasema ubatizo unafanyika lini? Biblia sihitaji kwenda huko kwa sababu haitupi shida. Ubatizo unafanyika wakati huo huo. Mtu anapoamini anabatizwa hapo. Kuna sehemu nyingine ukisha unafundishwa baadaye unapitishwa kwenye utaratibu mzuri, unaulizwa mambo, unafundishwa maswali, vitu vingi vingi baadaye baada ya mwaka mmoja ndio unaweza. Hapana. Tunaona yule kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10 sana sehemu nyingi nyingine. Yule askari aliyewakamata akina Petro, akina Paulo na Sila. Aliamini usiku huo akabatizwa usiku huo. Mungu anataka hivi vitu vishikane. Siku ya Pentekoste watu walioamini siku ile walibatizwa siku hiyo hiyo. Mlango wa pili Matendo ya Mitume. Tuende katika kitabu cha Warumi na tutakuwa tunaelekea kufunga nadhani tumemaliza. Warumi 6:3-5 anasema hivi. Warumi 6:3-5 Biblia inasema hivi. Warumi mlango wa 6 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 Biblia inasema hivi. Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 5 Biblia inasema hivi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa ajili ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Biblia inasema tunapobatizwa kwa kuingizwa kwenye maji ni alama ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Yani kule kuingia ndani ya maji ni taswira kama kuingia chini ya ardhi. Kwa sababu ni kitu, ni kimiminika, ni kitu kizito. Unafunikwa nacho, alafu unapotoka ni taswira. Biblia inatumia lugha sana ya picha. Lakini ule wa kunyunyiza juu ya kichwa hakuna, uoni kufufuka. Ni kitu tu cha kuigiza. Anasema sisi tuliobatizwa katika Kristo taswira yetu ni kuingia, ni kama kuingia na kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Ni taswira vile. Ubatizo ni taswira ya kumfanana Kristo katika kufa kwake. Biblia inasema Kristo alipopita na sisi tupite. Isipokuwa yeye alipita katika mwili, sisi tutapita katika picha na taswira yake. Tuende katika kitabu cha Wakolosai tufunge. Anasema Wakolosai mlango wa pili mstari wa 13. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai mlango wa pili mstari wa 13 Biblia inasema hivi. Wakolosai 2:13 Biblia inasema hivi.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamee makosa yetu. Na bado okay, bado anatupa taswira kwamba ni usome tena ule mstari kusudi tufafanue. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kuto kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akisha kutusamea makosa yetu. Biblia inasema kwamba maisha yetu yanatakiwa yafanane na Kristo, kwamba tulikuwa tumekufa tukafufuka. Tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, tukafufuka katika dhambi zetu kwa kukamilisha vitu viwili, kuliamini jina la Yesu Kristo na kufufuka au na kutoka katika maji tunapokuwa tumezamishwa na kutoka kwenye maji yale. Ni taswira ya kufufuka pamoja na Kristo. Ni taswira ya kufufuka pamoja na Kristo. Lakini tunaona pia kwamba ubatizo huleta nguvu. Baada ya Yesu Kristo, mstari wa mwisho ule, baada ya Yesu Kristo kutoka kwenye ubatizo, sawa, Kristo alikuwa Mungu katika mwili, lakini unaona baada ya kubatizwa nguvu za Mungu zinaongezeka juu yake. Mstari wa 16 anasema, kwa mfano anasema mstari wa 16 anasema, na tazama baada ya kubatizwa alipotoka kwenye ubatizo ule, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, na Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Hakuna kitu kinachoingia kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Tunaona hivi vitu vilikuwa vijatokea, lakini alipobatizwa tu Roho Mtakatifu anakuja, yani ukamilifu wa Mungu wote unatimia juu yake. Roho Mtakatifu anakuja na sauti ya Mungu Baba inanena, na yeye mwenyewe katika mwili alikuwepo pale. Kwa hiyo Mungu anatokea duniani katika ukamilifu wote. Mimi naamini japo Biblia haijathibitisha moja kwa moja kwamba ubatizo unatupa nguvu. Unatuletea Roho Mtakatifu, unatuongezea nguvu ya Mungu. Kwa kweli Mkristo ambaye anaamini peke yake asibatizwe, akabaki tu hivyo hivyo, kwa kweli ni vigumu sana kukua. Sijawahi kumuona kwanza. Simjui. Atakuwa ameokoka ndio, lakini kumuona amekuwa kabisa akafanya kitu chochote kile cha kimungu huwa ni kidogo. Mpaka alikuwa amefanywa ule ubatizo wa maji mengi. Na nishasema kama mtu alishabatizwa ubatizo wa maji mengi na akiwa nimesikia jina la Yesu Kristo, hahitaji tena kubatizwa mara ya pili. Kazi yake ni sasa kufanya. Kwa sababu unaweza kubatizwa bado ukaendelea kudumaa. Vile vile. Kwa hiyo kubatizwa pia hakuongezei chochote kikubwa cha ajabu. Kikubwa ni kusikia na kubadilisha mioyo yetu maneno ya Mungu. Tutaishia hapa. Mungu awabariki sana. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa kumaliza mlango wa 3 wa kitabu cha Kutoka. Naomba maneno kitabu cha Matayo. Mungu wa mbinguni tunakushukuru. Tunaomba maneno haya yakawe thabiti na halisi katika maisha yetu. Tunaombea kusanyiko lako hili Mungu, neema zako zikafunike na vipindi vinavyoendelea Mungu, tukaweka mnenaji na mhubiri ambaye atakuja baada ya hapa aweze kunena kweli yako na makusudi yako. Tunakushukuru Yesu Kristo, tukiweka vipindi vyote mbele yako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ndio tunakupokea. Amen.